Lakini vingine ambavyo niliviona, kimoja wapo ni kwamba yuko kijana yuko pale, nimesema aondoke, sijasema lakini leo nasema aondoke haraka sana TFRA, arudishwe wizarani. Yule niliona ushahidi kabisa, watu wanataka kufanya pre-qualification, wanaomba control number, wanazungushwa control number ili walipie waingie kwenye pre-qualification afu aanze kuleta mbolea. Najua anazunguka zunguka, anaenda juu, anaenda chini, anaenda kulia, anaenda kushoto, kulalamika. Nimesema aondoke pale TFRA, aondoke, tumlete wizarani, kwa sababu nashangaa sisi tunataka mbolea bei rahisi na yuko mtu ndio mtaalamu wa bulk procurement pale, watu wanataka control number, unawazungusha zungusha. Na ana bahati kwa sababu mtu ana mnani wa kufukuza kazi mara moja. Sio hivyo tu, tangazo la pre-qualification lilotolewa liliwekwa namba ya simu, kama una shida yoyote piga simu hapa. Ile simu ilikuwa sio ya TFRA, uongo bwana? Imewekwa simu ambayo sio ya taasisi, ni simu ya bwana mmoja huko Geita, hajui hata nini kinaendelea. Kwa watu wanaona tangazo hapa la kuleta mbolea, wanapiga simu. Yule bwana baadaye mimi nilivyopiga simu anasema jamani, nasumbuliwa, wananipigia simu kuhusu mbolea. Hahusiani na mbolea kabisa. Yule bwana nadhani sijui ni mfugaji tu. Kwa hiyo tangazo letu limewekwa na taasisi yetu ya serikali ili kupata watu wa kuingiza mbolea. Simu iliyowekwa sio simu ya ofisi. Na ndio maana yule bwana nimemuondoa. Na ashukuru Mungu. Ashukuru Mungu kwa sababu sisi mbolea ni swala la kufa na kupona, sio swala la mzaha. Sasa sijui ni makosa gani hayo. Na nakumbuka ilichukua muda kidogo, napiga simu nasema hii simu ni ya nani? Au sio? Niambie ni hii simu ni ya nani? Oh, ni ya secretary. Kwa hiyo pamoja na udhaifu ambao wote mnaujua, kulikuwa na haya makando kando mengine ambayo alinisukuma niondoe haraka sana. Kwa kwanza inaonekana kama kulikuwa na mtu anajaribu kucheza ili kwenye pre-qualification orodha ya watu wa kuingiza wasiwe wengi. Alafu pili, walioingia kwenye pre-qualification wakati wa kubidi zabuni mbolea inaingia kidogo. Alafu tatu, baadaye sasa ndio waziri anasema sasa tumeshatangaza bei elekezi imetokana na zabuni, sasa yote anataka kuleta mbolea aingize. Mwaka nenda mwaka rudi. Kwa hiyo nilivyoongea na nyie mlisema kwamba hebu ruhusu ushindani. Kila mtu anaweza kuleta mbolea, alete tushindane, tuone itasaidiaje kwenye bei. Sasa na haya makando kando mengine ambayo nilikuwa nimeyaona, kwa kweli tumeondoa bulk procurement, tumesimamisha. Tutakaa chini kutafuta utaratibu mzuri zaidi wa kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbolea kwa bei inayostahili. Na nawashukuru kwa sababu ushauri huu ulitoka kwenu. Hata mimi kujua kwamba namba yenyewe iliyowekwa sio, imetoka kwenu. Hata mimi kujua kwamba control number watu wanazungusha imetoka kwenu. Bahati nzuri watu walikuwa wanakuja ofisini kwangu wananiambia, mheshimiwa, mimi nataka kuingia, angalia WhatsApp message hii hapa nimetuma. Amesema kesho saa 5, saa 5 amesema ameondoka ofisini, nitakuja baadaye. Na ni mtumishi wa serikali analipa mshahara. Haya, kwa hiyo bulk procurement tumeiondoa kuongeza ushindani. Na nashukuru naanza kuona mbolea inaingia kwa wingi zaidi sasa hivi. Itatusaidia. Naanza kwa sababu tuna monitor shipment, najua kiasi gani kiko njiani kinakuja. Huko mikoani tumeenda, Mheshimiwa Bashe ameenda, tumeona kuna mbolea, tatizo ni bei, bei iko juu, lakini mbolea itakuja ya kutosha, na ushindani huo tunaamini kwamba utatusaidia kidogo kupunguza makali ya ongezeko la bei, kwa sababu tunaangalia bei duniani imeongezeka kwa asilimia ngapi na humu ndani imeongezeka kwa asilimia ngapi kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunavyoona inaongezeka kwa asilimia ambayo ni kubwa kidogo kuliko duniani, tunajua hapa hapana. Tunajua shipment cost imepanda, gharama ya kusafirisha kwa meli imepanda, na gharama ya land transport na yenyewe imepanda. Lakini vile vile tusingependa tuone kwamba inflation inakuwa kubwa sana. La pili mliloniomba, baadhi yenu mko hapa, ni kwamba sisi tunapenda tulete mbolea nyingi kwa wingi. Tulete hapa alafu hapa tuanze kuuza mahali popote, nje ya nchi na kadhalika. Lakini utaratibu uliokuwepo ilikuwa kuuza mbolea nje ya nchi hapa ilikuwa ni kizungumkuti. Naona watu wanatikisa kichwa wanajua hiyo. Sasa lazima uanze kwa huyu Daktari Ngailo hapa, itoke iende kwa Nyasebwa, itoke iende kwa katibu mkuu, iende kwa waziri, waziri awepo ofisini au amtafute popote alipo Njombe wapi, atoe kibali kiende kwa katibu mkuu, kiende kwa Nyasebwa, kiende kwa Ngailo, kije kwako. Biashara haina muda wa kungoja namna hiyo. Sababu ya kusema kwamba huwezi ku-re-export mbolea ikifika hapa nchini ni kwa sababu tulikuwa tunataka usalama mbolea isiishe. Lakini alileta mbolea ni huyo huyo, tunamnyima asiuze. Yaani unaleta mbolea yako kwako alafu tunakuambia sasa huwezi kuuza nje. Tumeondoa utaratibu huo. Sasa hivi ukitaka kufanya re-export, wewe leta mbolea ya kutosha, weka hapa nchini. Unaenda tu TFRA. Nataka kupeleka Burundi. Kibali ameruhusiwa kutoa instantly tena online. Wewe peleka Burundi. Sisi tutamonitor hali ya mbolea huku nchini ikoje.
Na tutakuwa na alternative nyingi. Hatuwezi kukuzuia wewe umeleta mbolea yako ili uuze nchi nyingine. Na tunajua ukileta nyingi itatusaidia kupunguza bei. Itatusaidia kupunguza bei ya mbolea. Ni kawaida. The bulk procurement normally tends to reduce unit cost. Japo kweli BPS haikutusaidia sana. Lakini mtu anataka kuleta mbolea nyingi, tani nyingi, aweke hapa nchini kama hifadhi, aanze kuuza nje, ruksa afanye hivyo. Kingine cha tatu, mlinieleza changamoto ya bandarini. Ya meli zilikuwa zinakaa mpaka siku 10 wakati mwingine kabla ya kuruhusiwa kuingia kutia nanga na kuanza kushusha mbolea. Na nashukuru hiyo ilikuwa mapema mwezi wa sita mlivyoniambia, nilienda bandarini, tulienda wote na Dr. Ngailo, tulienda kukagua, tukaongea na uongozi wa bandari. Uongozi wa bandari walituahidi meli yenye mbolea inapoanza kuja ni hapo hapo inaruhusiwa kuingia na kushusha. Na tulirudi kwenda kuangalia ushushaji wa mbolea, na wanaoingiza mbolea wananiambia sasa hivi changamoto hiyo imeisha. Iko changamoto ndogo ya kuongeza vifaa vya kupakua, kwa sababu inapoletwa mbolea inaletwa kama lori la mchanga, kwa lazima upakue uchukue ili uende ukaweke kwenye mifuko. Hiyo nayo bandari wameniahidi wataongeza vile vijiko vya kupakua, mambo yaende vizuri. Kwa haya ni nyie mlituambia na tumeyafanyia kazi. Kwa hiyo nimetaka tena tukae tuone nini kilichobaki tunaweza tukakifanya. Zaidi ya hapo, kwa kweli tumekuwa tukizungumza na makampuni moja moja. Haya makampuni makubwa yanaleta mbolea kutoka nje, na napenda kuwashukuru sana, sitawataja, lakini wote wameonyesha nia ya kutusaidia kupunguza makali na alternative. Na ndio maana kuna sources za mbolea sasa hivi bei yake si kubwa. Wengine wametueleza tuna stock ni ya mwaka jana, tutauza kwa bei ya mwaka jana. Na tulikuwa tunaongea na wenzetu hapa sehemu ambazo walikuwa wananiambia Mheshimiwa Bashe alipopita kule Ruvuma ni Peramiho, sio? Ndio wanahitaji kutumia mbolea sasa hivi, kwa hiyo tutaifanyia arrangement iende kule kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo makampuni yanayoleta mbolea yamekuwa na ushirikiano mkubwa sana. Na nikikumbuka majina hapa naona Dr. Msola tulikuwa na mazungumzo, ndugu yangu Odhiambo yuko hapa tulizungumza, nimeongea na ile inaitwa ETG, yuko wapi mtu wa ETG? Yuko hapa. Yule ndo tulikuwa pamoja na Mzee Patel na timu nzima. Tulizungumza vile vile na kampuni gani? Tumezungumza na kampuni kadhaa, na kila kampuni wamekuwa wakisema wanajitahidi na wenyewe wahakikishe kwamba kwa sababu tumekuwa partners, tulikuwa partner, hii ni business, na wenyewe wasingependa wakulima waumie. Na kwanza wakulima wakiumia sana watapunguza matumizi ya mbolea. Kwa hiyo business haitakuwa nzuri vile vile. Kwa hiyo it is to our own interest, collective interest. Sisi tunataka bei ipungue kwa mkulima, na nyinyi mngependa mkulima atumie mbolea. Akitumia mbolea ndio business inaenda. Kwa hiyo tumefanya hivyo na tunashukuru sana. Tumeongea na balozi mbalimbali. Tumeongea na balozi mbalimbali na mazungumzo yanaendelea. Zipo possibilities nyingine ambazo sitozitaja hapa, ambazo zinaweza zikajitokeza kwa ajili ya kupunguza gharama ya mbolea. Zitakapomachua pengine tutazitangaza. Lakini ningependa sana possibilities hizi tuzifanye pamoja na partners wetu hapa. Tungependa sana tujaribu kutokubypass wadau walioko hapa, hasa wale wakubwa ambao wanaleta mbolea. Lakini tumeexplore possibilities nyingi sana. Kwa mfano, tunajua tutaijenga upya Tanzania Fertilizers Company. Inaitwa Company or Corporation? Company, TFC. Hii ilikuwa actually ni kiwanda cha mbolea kilikuwa Tanga. Ile taasisi ipo hapa. Yule mtendaji wake mkuu yuko pale. Hebu dada simama. Na she's doing a wonderful job. Nampongeza sana. Kwa hiyo tutaifufua. Tumeagiza tuletewe majina ya wajumbe wa bodi. Nyasebo tufuatilia ili tumuombe Mheshimiwa Rais ateue mwenyekiti wa bodi haraka na wajumbe wa bodi, na nyie muingie sokoni to play. You can play in partnership with others or you can do it alone. Najua kuna watu wengine wako tayari kufanya na nyie kazi, kuanzisha viwanda na kadhalika. Kwa hiyo tunaifufua TFC na tunaipa mandate ya kuangalia possibility hata yenyewe kununua mbolea kutoka nje sasa hivi, kama watapata ambaye ni ya bei ndogo. Lakini kama nilivyosema, tusingependa sana kubypass wenzetu ambao mnafanya hizo shughuli. Kwa hiyo waomba mje hapa, nimewaeleza tu yale ambayo tumeshayafanya kwa kushirikiana na nyie. Kuna moja ambalo mliniambia ambalo hatujaweza kulitatua kwa sababu lilikuja late wakati wa budget. Ilikuwa ni kwa kampuni zinapochukua magari mengi kwenye kampuni nyingine kwa ajili ya kusafisha mbolea, kuna VAT kwenye service. Sasa ile iko kwenye service, sio kwenye mbolea. Ni service, huduma inapotolewa yote inalipiwa VAT. Tumeongea na waziri wa fedha, tutaangalia namna ya kulifanya, lakini lazima tulione hilo kwamba ni swala ambalo lazima lirudi kwenye sheria.
Kama kuna kuwa na exception, kama umebeba mbolea na administration yake itakuwa efficient kiasi gani. Hilo hatukuweza kulifanya, lakini nyinyi wenyewe mtaona kwamba kila mlichotushauri tumekichukua, tumekwenda. Na mimi napenda kusema hapa mbele yenu kwamba makampuni makubwa mmeonyesha willingness ya ku step forward kuhakikisha kwamba tunapunguza makali kwa wakulima. Na wengi mmeniahidi mtakuja na certain offers. Na mko hapa, najua tutaongea. Kwa sababu tunahitaji mbolea ifike mapema sasa hivi na iende kwa bei rahisi. Kwa zile ofa nazisubiri. Hakuna kampuni kubwa hata moja ambayo haijaniahidi ofa ya kushusha bei. Wamekubali kwamba sisi sasa hivi hatutakuwa tunatafuta tu faida, tunataka tufanye uendelezi wa kilimo Tanzania, kwa sababu kilimo kikiendelea ndio business inakuwa nzuri. Wote wameniahidi, lakini nimesema hizo ofa tutaongea one on one, one on one, hatutaziongelea hapa. Lakini nyewe wadau wengine wote mlioko hapa, yapo mambo mengine mtapenda labda kutushauri, tujue tufanye nini, tusonge mbele. Kwa hiyo nimeshaongea sana, na lengo langu kwa kweli sisi tulienda ku field visit na wengine nilikutana nyinyi huko huko field. Nimekutana Iringa pale, tulikaa mahali tukaongea. Njombe nilitembelea Magala tukaongea. Sasa ni mara moja tunaongea kwa wakati mmoja wote tusikilizane. Lengo letu ni nini? Biashara yenu iende vizuri. Ili biashara yenu iende vizuri, wakulima watumie mbolea. Ili wakulima watumie mbolea, lazima waweze kumudu bei ya mbolea iliyopo. Lengo letu sisi ni nini? Ni kuongeza tija kwenye kilimo na kuongeza uzalishaji. Ili tufike huko, lazima wakulima watumie mbolea. Na ili wakulima watumie mbolea, lazima bei ya mbolea ishuke. Kwa hiyo sisi hatimaye malengo yetu ni mamoja, au sio jamani? Si ndio jamani? Basi kazi iendelee. Nadhani sasa hivi tuwe na kikao cha ndani tujadili, alafu tuone tutatoka na nini. Lakini narudia tena kwa wakulima, kwa sababu wako waandishi wa habari hapa, ziko ofa mbalimbali proposed ambazo nimeahidiwa na makampuni makubwa, nyingine tumeshaambiwa na alternative nyingine ambazo tumeambiwa ambazo tutazitumia. Kwa serikali itaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba hii bei ambayo imekuwa kubwa sana, kwa mfano Makete, nimeambiwa bei ni kubwa sana ya mbolea kwa kweli, na Makete ni sehemu ambayo ni muhimu sana kwa uzalishaji, lazima tushirikiane wote tuishushe hiyo bei, na naamini majadiliano yetu yatachangia katika lengo hilo hilo moja ambalo ni lengo letu sisi sote. Asanteni sana, kazi iendelee.